Ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka uko vyema na unaendeleza vyema kulijenga taifa letu la Tanzania. Hii ni DailyNews Digital. Mimi ni Brown Kalaita, karibu tuende pamoja tuweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu mawili, DailyNews pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nianze na gazeti la HabariLeo, kurasa wa mbele ya taarifa nyingi, lakini kubwa ambayo imepewa uzito ni ile ya Benki ya Dunia yaahidi miradi zaidi. Kwenye ukurasa wa pili tutaweza kufahamu miradi ambayo imeahidiwa na Benki ya Dunia. Lakini pia Majaliwa amng'oa kigogo DART, nayo hii imesheheni kwa kina kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TAMISEMI yaja na vipaumbele 6 vya trilioni 7.7 kwenye ukurasa wa tatu tuweza kuvifahamu. Wachumi wasema bomba la mafuta ushindi wa kiuchumi EAC. Lakini pia Rais Samia kuhutubia bunge Alhamisi kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili leo. Kuna undani wa taarifa hii ya gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Habari katika picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akimkaribisha mwakilishi mkazi wa Benki ya Dunia Mara Wak kwa mazungumzo alipokutana naye Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Katika ukurasa wa mbele ndivyo ambavyo inaonekana hii leo. Upande wa michezo kubwa imeandikwa Yanga kuendeleza walipoishia, imeandikwa kwa mfumo wa swali kama ambavyo unaona hapo. Lakini pia habari nyingine imeandikwa Baraza aichimba mkwara Simba na Waganda kuchezesha mechi Namungo na Raja. Lakini pia Mourinho atimuliwa huko Tottenham na Mongella kuzindua michezo ya Mei Mosi leo kwenye ukurasa wa 22 gazeti hili la HabariLeo kwenye michezo ndo nahitimisha hivyo. Nigeukie upande wa gazeti la DailyNews, kubwa ukurasa wa mbele hii leo, Benki ya Dunia kusaidia zaidi Tanzania katika miradi ya maendeleo, ni ukurasa wa mbele, habari kubwa hiyo. Lakini pia Samia kuhutubia bunge Alhamis, waziri mkuu amsimamisha kazi mkurugenzi wa fedha DART. Lakini pia habari nyingine imeandikwa serikali kuendeleza utoaji wa huduma za kijamii, ni ukurasa wa mbele gazeti la DailyNews. Upande wa michezo na burudani, Yanga yasaka ushindi mwingine ligi kuu huko. Lakini pia Simba yasema tumejipanga kuongoza ligi na MTC yajipanga kufanya vizuri baada ya kuboronga. Katika ukurasa wa michezo, vichwa vya habari gazeti la DailyNews, ndivyo ambavyo nahitimisha na ukurasa wa michezo. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook ile ya HabariLeo TZ pamoja na ya DailyNews TZ pia Facebook, lakini Instagram na Twitter huko tunapatikana kote kwa DailyNews na HabariLeo. Asante na uwe na siku njema.